Hasadi, zipo tiba za majini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Mustafa Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kaseera. Amma ba'd, ayuha al-ikhwatu al-a'izza, enyi Waislamu na wasiokuwa Waislamu ambao mnafuatilia vipindi vyetu vya New Nuru Cinema. Leo katika kipindi chetu tumepanga kuwaletea annikahu baina aljinni wal ins, ndoa baina ya jini na binadamu. Na maana hivi, je, mwanadamu anaolewa na jini? Na je, jini anaoa binadamu? Jibu la kawaida, binadamu hawezi kumuoa jini na jini hawezi kumuoa binadamu, kwa sababu ni vitu viwili tofauti, la mushabba lahu, havishabiani kabisa. Lakini katika majini kuna majini wanaitwa majini albahar au majini mahaba, ukimwita jina hilo hujakosea, au jini ashiqi, anaweza akatumia mifumo yake kumuoa mwanadamu. Si kama atakwenda na shekhe au atakwenda na walii au atakwenda na ndugu zake kuposa. Hapana, anaweza kufanya vituko. Ni moja katika mateso ya binadamu kwa jini huyu, akaweza kumuoa kupitia ndoto, akahisi mtu ameolewa, akahisi mtu ameoa ndani ya usingizi, lakini kumbe ile ndoa siyo ndoa, isipokuwa ni ndoa ya kijini. Yani jini tu ameforce, tunaita mfumo wa ndoa, siyo ndoa, ameforce mfumo wa ndoa ambao mfumo ule unampelekea yule mwanadamu aliyeolewa na jini asiweze kuolewa na binadamu wa kawaida, na hata kama ataolewa atapata baraka hiyo ya ndoa. Kuna mitihani, kuna vikwazo, kuna matatizo, kuna mikwaruzano katika ndoa, kuna mambo makubwa yanaweza kumtokea kwa sababu tayari ndani ya usingizi kuna mwanamme ambaye anafanya naye tendo la ndoa, au mwanamke kwa upande wa mwanamme anafanya naye tendo la ndoa. Qala alqadhi, akasema Imamu alqadhi alqadau Sharafuddin. Huyu Imam alqadau Sharafuddin anasema limma suila, siku moja aliulizwa Imam, hal yajuzu azawaji min aljinni inda alidara, je, tunajuzu sisi kuwaoa majini katika idara zao, katika mamlaka yao? Qala, akasema qadhi, la yajuzu zawaji liumumi labataini lkarabataini, haijuzu kuwaoa sisi majini katika koo zao, katika manini usema idara zao, katika mambo yao, kwa sababu sisi sio majini, hatuwezi kujua njia za kuwafikia wao. Katika njia za kuwafikia wao hatuna sisi. Mungu hajatuumba hivyo. Mungu ametupa cheo maalum, lakini hakutuumba kwamba tuwe sawa sawa na majini. Khalaqtahu min nari samumi, amewaumba kupitia moto maalum. Wa khalaktana min turabi, na sisi ametuumba kwa udongo, na maana wao wana material maalum. Wa innana la yarawnahum walakinnahum yarawna, sisi hatuwaoni wao ila yule atakayepewa uwezo wa kuwaona majini. Kuna watu wanawaona majini lakini pia hawaoni katika sura zao za kawaida, lakini innahum yarauna, sisi wao wanatuona, sisi wanatuona, wao hawatuoni. Tutawaoa vipi? Tutakwenda na shekhe gani kuposa kwao? Tutakwenda tunasema tutakwenda na shekhe gani kwenda kwao kutandika mkeka? Tutakwenda kula wali wa aina gani ikiwa wao chakula chao na sisi ni vyakula tofauti? Wao wanakula vitu vijani, vitu vilivyochacha, vilivyosaza. Sisi tunakula kwenye harusi biriani, tunakula halua, tunakula tende, tunakula vitu tofauti. Hasa hii ndoa ya aina gani?
Lakini jibu lake ni kwamba ndoa ya kishetani ni ndoa ya kikhabithi ambayo mwanadamu anateswa na jini, anafanyiwa vituko ili mradi kwamba ahisi kwamba dunia mbaya, ahisi watu wote wabaya, asimtamani mume, asimtamani mke, yeye kila siku usiku anaingiliwa, mara mchumba huyo anakuja anamwacha, mara mchumba huyo anakuja anamwacha, kwa sababu hataki yule jini mafanikio yako hasa ya kwenye ndoa. Wa qauluhu ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja. Katika Suratu Nahl Mwenyezi Mungu anasema yeye ndio aliyekujalieni katika nafsi zenu wanawake au wake zenu. Tunajua kwamba Hawa ametoka katika ubavu wa Nabii Adam. Kwa hiyo wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja, Mwenyezi Mungu yeye ndiye amekujalieni kutokana na nafsi zenu vile vile wanawake. Akasema tena Allah katika Suratul Rum, wa min ayatihi, na katika alama zake, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, nyinyi kukuumbieni wanawake. Hakusema Allah kakuumbieni majini, kasema kakuumbieni nani? Wanawake. Wale wanawake walitaskunu ilaiha, muwafate bwana, muende mkafanye nao tendo la ndoa, mkafanye nao jimai. Leo mtu analala usingizini, yeye na mto tu, anashughulika na mto, yakibidue yakibidue yakibidue, anacheza na mto tu peke yake. Jini kumbe anafanya naye tendo la ndoa. Leo unamkuta mwanamme ana miaka 40, 30, 50, hataki kuoa huyo. Ukimtajia swala la kuoa kwake ni ugomvi. Halafu usiku kuna binti anakuja wa Kiarabu anafanya naye tendo la ndoa mpaka anamwaga zile shahwa, zile spams kabisa. Na mwanamke vile vile usiku anafanya naye tendo la ndoa, mwanamke huyo haolewi, mikosi ya ndoa, hata akipata ndoa mara anaachika, mara katoka. Kumbe usiku kuna mwanamme ambaye anakuja kumfanyia mitihani ya aina mbalimbali, mitihani ile ya kichawi. Inna hadha nikaha la yaqattu bihi almakhsura wa min an-nikaha. Kwa hiyo mtu ajue kwamba hiyo ndoa ambayo ameipata leo na jini, ameolewa. Maana kuna wengine washaolewa na majini usingizini, wanahisi wananyonyesha, wanahisi wamezaa, wanahisi wako leba wanazaa, wanahisi baharini wanatembea na mwanamme. Basi ndugu yangu, hiyo sio ndoa, isipokuwa hiyo ni ndoa ya kijini ambayo umekumbana nayo katika maisha. Lazima umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika jambo hilo akutoe katika huo mtihani. Waman kana yastamal aljinni min umuri mubaha, ajue kwamba jini amekuja kutengeneza mfumo wa ndoa iliyokuwa sio ndoa ya kawaida, amejitengenezea, ameingia katika maisha yake, ka an ya'muru bihim, ili kumwamrisha, mimma yuhibbu alaihim, kwa yale anayoyataka yeye tu. Na hakuna jambo kubwa analolitaka jini huyu mahaba, jini wa ndoa, kama ni tendo la ndoa. Na ndio maana ukifanya tendo la ndoa unaumia na mumeo, mumeo akija huna raha, kila siku ugomvi, hampatani katika ndoa. Lastara lhubi, ameondoa mapenzi. Wa yanahahum an muharram alayhi, na anataka kwamba eti usifanye naye tendo la ndoa mumeo wa halali. Dada yangu kaa ufikirie hili tatizo ni kubwa, na kaka yangu fikiria hili tatizo ni kubwa. Lazima hapa jini huyu atolewe, aliyekuoa uliyemuoa ndani ya usingizi. Wayastamal lahum fi mahabatin lahu, na anafanya kitu kinachoitwa mahaba. Haya ni mahaba mabovu anayaleta katika ndoa yako. Fayakunu bimundhilati almulku alladhi ya'maluna mithla dhalika, na hawa mara nyingi wanakuwa ni majini wa kifalme. Ukimwona mtu ameolewa na jini mahaba, ameolewa na ukoo wa kifalme, ukoo wa kijini ambao ni mbaya, utamletea madhara, kwa sababu usiku anafanya vitendo hivi. Na mara nyingi sana majini hawa bahari au majini mahaba ni majini wenye vita vikubwa na mwanadamu. Atakwenda mashariki atatibiwa, atakwenda magharibi atatibiwa, atahangaika dunia nzima, lakini sharti apatikane mwalimu ambaye anajua koo ya yule jini, jinsi gani ya kumtoa, sababu zake za kutoka, atatoka njia gani. Kuna njia 19 za kumtoa jini huyu na kuivunja hii ndoa yake biidhnillahi jalla waala katika ndoa. Na lengo lake hasa huyu jini ambaye labda usiku anakuoa, asududu an baiti wa zaujatihi wa auladihi, ni kukuharibia katika nyumba yako wewe na mkeo, wewe na watoto wako, na mitihani mbalimbali. Fala yuridu an yara ahadun, hataki kuona wewe Unampenda hata mmoja katika hawa. Usimpende mke, usimpende mume, usimpende mtoto, wala usiwapende familia yako, umpende yeye. Wala yarghabu an talbihi talabi yuhibbu alghazla wa yufsalu alwalhu walhulwatun, na anakutoa mapenzi. Yani mtu mwenye jini huyu aliyeolewa au aliyemuoa anatolewa mapenzi ya kuwapenda wanadamu wenzake. Hampendi mume, mume anamchukia. Kwa mfano, labda unahisi mumeo hayupo, ukatamani kuwa naye katika mapenzi aina mbalimbali, lakini akirudi tu basi unatolewa yale mapenzi, anakutoa yale mapenzi. Huyu anajifanya kuleta wivu wa ndoa, wakati kama nilivyoanza kusema kwamba hii sio ndoa, bali ni vituko katika vituko vya Ibilisi aliyenaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasududu an talabi alilmi sawaan kana ilman sharqiyan najhan au ilman an ulumi dunya katibi, lakini vile vile ataweza kukutoa elimu. Kwa mfano, mtu mwenye jini bahari au jini mahaba, hata anaposwali zile sura huwa anazisahau, akasoma alhamdu akapiga takbira tu Allahu akbar, lakini sura zinakuwa zinamtoka katika njia mbalimbali, hawezi kuendeleza sura. Anasoma sura hii mara anatoka anaingia sura nyingine. Yani ile ibada maalum ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuwa haipo, kwa sababu kama nilivyosema, hawa majini almulku albahariya, hawa majini bahari, almulku alishaqu, hawa majini ashiqi, almulku almahabba, hawa majini mahaba, majina yote haya yanafanana katika vitendo vyao. Kwa hiyo anajaribu kukucomment, kukukamata, ili mradi hata kama in kana adhraun abkar, ikiwa wewe ni mwanamke hata bikra ambaye hujawahi kufanya tendo la ndoa. Kuna wanawake ambao wanaota usiku wanafanya tendo la jimai, lakini hawajawahi kuolewa maskini, na ndoa zao zimekuwa zina mikosi kwa sababu ya tayari huyu jini anasababisha mitihani katika mitihani ambayo ipo. Ashurudu dhahabi fakathiran ma tarau shardata dhahabi dhaifu lfahmi. Lakini vile vile wale watoto ambao wanaingiliwa na mashetani bahari wanakuwa wana udhaifu wa ufahamu. Yani mtu mwenye kuingiliwa na majini hawa wa bahari anakuwa ufahamu wake ni mdogo sana. Wa mutajarati listighaf, anakuwa ni mtu wa hasira. Yani mtu mwenye jini bahari au jini mahaba anakuwa ni mtu mwenye hasira. Aliyeolewa na jini anakuwa ni mtu mwenye hasira kila kati. Yaidu sual, hapendi kuulizwa maswali. Na ndio maana mke umerudi, mke wangu hebu umeniwekea lakini maji ya kukoga. Kwani maji ya kukoga? Kwani mimi umenileta hapa kuweka maji ya kukoga? Yani anakuwa asual, hataki swali kwa sababu tayari yuko yule mahaba, amedhibiti ndoa, anajifanya yeye ndo kaoa, amedhibiti ndoa katika aina mbalimbali. Wayarabu fi i'adati alqalami, na hata katika maneno mnayozungumza mmekaa kidogo tu lazima mtagombana. Umekaa na mchumba wako dakika 5 nyingi, lazima utagombana naye. Sekunde 5 tu lazima mtagombana. Hapo hapo simu zinazimwa, watu wanakimbiana. Tarkabu lkalam, hata maneno anaweza kuyaharibu katika njia mbalimbali, hamwezi kukaa. Wayakhruju min mawadhi'i ila akhir duna tamim alqalam, na hata mume anaweza kuhama nyumba au mke akahama nyumba. Mke anaweza kuondoka akarudi kwao na mume akarudi kwao tena bila kuaga. Na tunajua sheria ya mwanamke kutoka lazima amuage mumewe, apate idhini ya mumewe. Anayetoka nyumbani kwake bila idhini ya mumewe basi ni moja katika kulaaniwa na malaika mpaka asubuhi. Lakini angalia ndoa ambayo imeingiliwa na jini mahaba, mwanamke akiwa ana huyu jini kichwani, amemkamata, amemuoa, anaweza kuchukua mabegi hata saa 8 ya usiku akatoka asikuage. Subhanallah, ugomvi mtindo mmoja. Na mwanamme vile vile anaweza akahama akasema mimi sirudi na hama, nitakupa talaka katika njia mbalimbali. Wayakhruju min mawadhi'i ila tamimi alkalami wa intisari alafkari. Lakini mwanamke ambaye ameolewa na jini bahar au jini mahaba, intisari afkari, anakuwa ni mtu wa mawazo, fikra nyingi zinamjia, akikaa kila kati anajinamia, anaitizama ndoa yake na kwenda kuanguka, anafikiri kwa nini ndoa yangu inaanguka, tatizo nini? Kwa nini mahaba amepungua katika ndoa? Kwa nini kila siku ugomvi katika ndoa? Darajatil istighfar, anakuwa anatafakar al-afkar, anafikiri sana. Kumbe kufikiri kwako haina maana. Unachotakiwa yule aliyekuoa, yule jini bahari, jini mahaba, umtoe atoke, ili mradi urudi katika Hali yako ya kawaida. Wawa maa sariul nisyan, lakini vile vile anakuwa ni mtu wa kusahau sahau. Mwanamke ambaye amepata madhara haya au mwanamme anakuwa ni mtu wa kusahau sahau, anasahau sana kila kitu yeye anasahau. Akiambishwa hichi anasahau, anakwenda kazini anafanya mafaili ovyo, anasahau tu mpaka anafukuzwa kazi, yani ili mradi anakutia nuksi. Hebu tuangalie, yeye anasema amekupenda, amekuoa. Yeye anasema usiku anakuingilia, anafanya na wewe tendo la ndoa, hataki uolewe, kakupenda yeye. Tuangalie, je, haya ni mapenzi kweli? Mapenzi kweli ya kukuharibia ndoa? Mapenzi ya kukuharibia kazi? Mapenzi ya kukuharibia ladha ya tendo la ndoa? Mapenzi kwamba kila siku ugombane na wachumba? Mapenzi kila siku watu waje wakupose wahairishe harusi? Mapenzi kila siku wewe mikosi? Sio mapenzi, bali ni maudhi, adhillati shayatin, ni moja katika maudhi ya mashetani, na huyu jini amesababisha katika mtihani huu. Itaul adhata walhuti wa hubbul wahid, kupenda kukaa peke yako, unapenda kukaa peke yako. Kawaida ya jini huyu alikuoa jini bahari, anapenda ukae peke yako, yani mtu wa mawazo, unakaa peke yako sehemu peke yako, wa baada anin nasi, unapenda kujitenga na watu. Yani mtu anapenda akae tu peke yake chumbani, akae peke yake chumbani, asikie raha kukaa peke yake. Kuna harufu zile zinamjia akilala, mara ule jini anamjia tena, anampeleka baharini, anampeleka katika falme zile za kibahari, anamuonesha huyu mtoto wetu, sijui huyu baba yako, sijui huyu chini ya bahari kule, mara kuna manyoka, kuna watu anawaona baharini, mara anaona yuko kwenye mito, yupo kwenye magodoro, madhahabu, mafedha. Yani anasema mtu mmoja mfasiri katika walimu wa tibi albadil, kiongozi wa mambo haya tiba, anasema aliwahi kuimba katika ubeti wake akasema: aljinnu ashiqi tamurru ala ma fil bihari wa aikadha aljalil was-sahf wal anwari fama anzalahu tuyuri wal uzmati wal hadari fa innana tamshi ala muluku at-tuyuri wa awjasa al-azmu ma dhaha al-qalbi was-sururi. Subhanallah, huyu jini mahaba alikutikana sehemu, kakaa jini huyu katika bahari. Mcha Mungu mmoja anakwenda anasikia sauti inatoka inasema, aikadullu ala hasim makil bihari, sisi tunajinasibu, sisi ni wanaume, sisi ni mabwana wakubwa, makul bihari, tunakwenda chini ya bahari, tunakwenda nao wanadamu, wa aishi lahum min tariqil anwari, na tunaishi nao katika bahari, katika njia za nuru, ambazo njia za nuru hizo hawazipati katika dunia. Yani anaishi mtu na mume maskini, ana kibaskeli, anajisifu jini bahari huyo, ana kibaskeli, lakini tariqul anwari. Leo mimi namchukua yule Hadija, nampeleka katika nuru, nampeleka kwenye majumba ya kifahari. Yule mcha Mungu akajificha sehemu hivi, anamuona yule jini anatoa zile beti za kishairi, anajisifia kwamba mimi nafanya mambo haya washawarikil anwari, kwamba siwezi kumpa nafasi hata kidogo katika mja huyu. Wa udhi lahu alazumi nafsi ila alqudi walbuhuri, lakini vile vile nafsi yake inaitia chuki kwa yule mume. Anajisifu mwenyewe, anacheka ha ha ha, yule jini namtia chuki, nimefurahi, nimemkamata, nimemuoa. Alichofanya yule mwanachuoni baada ya kuona kutaka kuinusuru ndoa ya yule binti, hajui anazungumza binti gani, anamuona tu yule jini, anafurahi kwenye jangwa lile, anatamka maneno yale, akasema lazima nimkomeshe huyu, kama ndo kawaida yake anakwenda kufanya vituko kwa wanadamu. Akasoma dua. Dua gani? Nayo mimi nayo dua hiyo, sitaki nikwambie, ni siri. Dua hiyo akisomewa mtu mwenye jini bahari, jini mahaba, hata kama jini yule alimtesa miaka 20, hajaolewa miaka 10, hajazaa, maanake pia uzazi wanazuia, basi wallahi alazim jini huyu ataweza kutoka biidhnillahi jalla waala. Nitafute biidhnillahi jalla waala. Sheikh Salum Lama anapatikana Vikindu Magogo Matatu. Una shida, una matatizo, jini bahari huyu amekuoa, nitafute uje nikufanyie dua. Wewe uliokuwa Ujerumani, Mashariki, Marekani, nitafute kwa namba yangu ya WhatsApp, niambie Sheikh, nimeona na mimi ni mmoja wapo wa majini wamenioa, sina raha ya ndoa, unanisaidia? Nitakusaidia jalla waala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.